Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu watazamaji wa Mponda Online TV. Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo biidhnillahi lkarim tutazungumzia umuhimu wa dua. Na hivi sasa ninavyozungumza nipo sehemu inaitwa Kizimbani Mji Mpya, huku ni Zanzibar, na hapa nipo kwa ajili ya dua. Inaanza saa baada ya swala ya alasiri, lakini hivi sasa ni majira ya saa 8 hivi. Kwa hiyo nimefika mapema kwa ajili ya kusikiliza wagonjwa na watu wenye matatizo mbalimbali. Sasa naomba nitumie fursa hii japo kwa uchache kuzungumzia umuhimu wa dua. Ndugu zangu watazamaji, dua ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Dua ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Na tunaposema dua ni kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni maombi. Ndugu zangu watazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru Nabii Ibrahim alayhi salam alipotoswa ndani ya moto. Moto haukumuunguza Nabii Ibrahim alayhi salam kupitia dua. Dua ndiyo iliyokuwa sababu ya Nabii Ibrahim kupata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimrudisha Nabii Yusufu alayhi salam kwa baba yake mzee Yakubu alayhi salam kupitia dua. Kama tunavyofahamu, Nabii Yusuf alayhi salam alitoswa katika kisima na ndugu zake, akaokotwa na wapita njia. Miaka takribani zaidi ya 40 ikapita, Nabii Yusuf alayhi salam hayupo kwa baba yake. Basi mzee Yakubu alayhi salam akawa akimlilia mtoto wake kwa muda wa miaka 40, huku akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amrudishie mtoto wake. Miaka 40 Nabii Yakubu alayhi salam hakuchoka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha Nabii Yusufu kwa baba yake mzee Yakubu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuondoshea maradhi Nabii Ayubu. Kama tunavyofahamu, Nabii Ayubu alayhi salam aliumwa takriban kwa muda wa miaka 18, lakini Allah alimuondoshea maradhi Nabii Ayubu alayhi salam kupitia dua. Na imani wengi tunaifahamu dua ya Nabii Ayubu alayhi salam, alikuwa akisema rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamu arrahimin. Aya nyingine inasema ya rabbi inni massani ash-shaytanu binusubin wa adhabi. Allah subhanahu wa ta'ala akamuondoshea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mali Nabii Suleimani alayhi salam, akawa tajiri mkubwa kabisa kupitia dua. Nabii Suleimani malaka ma bainal mashariki wal magharibi, alikuwa na mali nyingi sana, alimiliki mashariki na magharibi kwa wingi wa mali. Lakini mali hizi Nabii Suleimani alayhi salam alizipata kupitia dua. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alifanya mambo mengi. Alimnusuru Nabii Isa alayhi salam wakati anataka kuuawa, alinusurika kupitia dua. Nabii Isa alayhi salam alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake ile ni dua anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee ule mtihani, na Allah akaijibu dua ya Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo dua ni kitu muhimu katika maisha ya Muislamu, na kupitia dua Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuondoshea maradhi. Kupitia dua Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukunusuru na maadui. Kupitia dua Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukupa mali nyingi sana kama alivyompa mtume wake Nabii Suleimani alayhi salam. Kwa hivyo tujitahidi kumwomba Allah, na kwa sababu dua ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema uduuni astajib lakum, niombeni nitawapa. Tazama, katika nyumati zilizopita manabii walikuwa wakiambiwa niombe nitakupa, niombe nitakupa. Lakini ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Allah katika surati Ghafir aya ya 60 ametuambia sote jumla jamala, anasema uduuni astajib lakum, niombeni nitajibu dua zenu. Kwa hivi tusichoke kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni samiun basiru, anasikia na anaona, na ipo siku Allah atajibu dua.